ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. يا رب، بسطت ثوب الرجا والناس قد رقدوا، وبت أشكو إلى مولاي ما أجد، فقلت يا أملي في كل نائبة، ومن عليه لكشف الضر أعتمد. أشكو إليك أمورا أنت تعلمها، ما لي إلى حملها صبر ولا جلد، وقد مددت إليك يدي بالذل مبتهلا، يا خير من مدت إليه يد. وأشهد أن لا إله إلا الله سبحانه ثم سبحانه، لا يدرك بالحواس ولا يقاس بالقياس، فوق كل شيء وليس تحته شيء، وهو في كل شيء ذات شيء في شيء ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. إلهي، لما علمت بأن قلبي فارق ممن سواك ملأته بهداك، وملأت كل منك، حتى أنني لم أدع مكانا خاليا لسواك. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وأستاذنا وحبيبنا محمدا رسول الله، الأمي الذي علم المتعلمين، اليتيم الذي بعث الأمل في قلوب اليائسين، الفقير الذي قاد سفينة العالم الحائرة إلى شاطئ الله بالعالمين، سيدي أبا القاسم، يا رسول الله، روحي بحبك في الضياء تهيم، والشوق مني في هواك عظيم، والقلب مسرور بذكر محمد، في ذكره نور وفيه نعيم. صلى عليك الله، صلى عليك الله يا علم الهدى، صلت عليك ملائكة الرحمن. أما بعد، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. Ninawahusia pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ima maudhui ya khutba yetu ya leo, anwani yake inatuambia fadhila na ubora na utukufu wa siku ya Ijumaa. Awalan, limadha sumiyat aljum'atu biljum'a? Kabla ya kila kitu, kwa nini siku ya Ijumaa ukaitwa yaumul jum'a, siku ya Ijumaa? Laqad ikhtalafa alulama ila thalathati aqwal. Elewa ya kwamba hakika ya maulama wameikhtilafiana juu ya kauli tatu. Faminhum man qala sumiyat aljum'atu biljum'ah لأن الطين الذي خلق الله منه آدم جمع فيه. Wapo waliosema katika maulama wetu watukufu, siku ya Ijumaa umeitwa yaumul jumua kwa sababu udongo ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuumbia Nabi Adam ulikusanywa katika siku ya Ijumaa. Wa minhum man qala sumiyat aljum'atu biljum'ah لأن الله جل جلاله أجمع بين آدم وحواء في يوم الجمعة. Na kauli ya pili, wapo waliosema Siku ya Ijumaa ukaitwa yaumul jumua kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwakutanisha siku hiyo Adam na Hawa. Aliposhushwa Nabii Adam kutoka mbinguni kuja ardhini, akawa yeye ndiye mwanadamu wa kwanza. Kama maulama walivyotuambia, alishushwa katika Jaziratul Arab, katika nchi ya Saudi Arabia, katika mkoa unaoitwa Jeddah. Hapa ndipo Nabii Adam alishushwa. Kutoka pale Jeddah kuja Makka ni mwendo wa nusu saa kwa gari. Imma Hawa mke wake alishushwa India, wakawa ni wanadamu wawili katika dunia hii, wakawa wanatafutana. Siku ambayo wamekutana na Mwenyezi Mungu amewakutanisha ilikuwa siku ya Ijumaa, na ndio maana ukaitwa yaumul jumua. Amma alqawlu thalith wa huwa arrajih, imma kauli ya tatu ambayo ndiyo kauli iliyo nzito kabisa na yenye nguvu, minhum man qala sumiyat aljumu'atu biljumu'ati li'annaha tajma'u almuslimina fi al-usbu'i marra bilmaabid alkibar. Umeitwa siku ya Ijumaa kwa sababu ni siku pekee katika wiki ambayo ina uwezo mkubwa kabisa ya kuwakusanya Waislamu katika misikiti, na ndio maana ukaitwa yaumul jumua. Na hii ya mwisho ndiyo kauli sahihi ambayo jumhurul ulamai wanaelemea katika kauli hii. Ndugu zangu Waislamu, hakika siku ya Ijumaa ni siku tukufu kabisa. Ibn Kathir kama mwanawazuoni wa kimataifa bingwa wa kufasiri Qur'ani anayotegemewa mpaka hivi sasa, anasema huwa al-yawmu as-sadisu alladhi khalaqa Allahu fihi as-samawati wal ard. Siku ya Ijumaa ndio siku ya sita katika siku saba zile ambazo Mwenyezi Mungu alizitumia katika kuumba vitu. Siku ya sita ilikuwa siku ya Ijumaa, na ndiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu aliumba mbingu saba na ardhi saba ndani yake. Fihi khuliqa Adam, ndani ya siku ya Ijumaa Nabii Adam aliumbwa. Wa fihi udkhila aljanna, na ndani ya siku ya Ijumaa Nabii Adam aliingizwa peponi. Wa fihi ukhrija minha, na ndani ya siku ya Ijumaa Nabii Adam alipata kutolewa peponi. Wa fihi unzila minas samaa, na ndani ya siku ya Ijumaa ndiyo siku ambayo alishushwa kutoka mbinguni kuja ardhini. Kauli nyingine ya maulama wanasema na ndiyo siku ambayo alikufa Nabii Adam. Lakini fihi sa'atul ijaba, ndani ya siku ya Ijumaa kuna saa moja milango yote ya mbingu Mwenyezi Mungu huweka wazi. Saa hiyo inaitwa sa'atul ijaba, saa ya kupokea maombi ya wanadamu. La yasalu Allaha fiha almu'minu illa ajaba, Muislam hatopata bahati ya kumwomba Mwenyezi Mungu katika saa hiyo isipokuwa haraka mno anatikia ombi lake. Mwenyezi Mungu akimwafikisha Muislamu akapata kumwomba matatizo yake ndani ya saa hiyo, basi hapo kwa hapo dua yake inapokelewa. Wala taqumu saatu illa fi yaumi aljumua, na wala qiyama haitosimama isipokuwa katika siku ya Ijumaa. Lakini alhabiba Muhammadan alayhi salatu wassalam, lakini alhabiba Muhammad lam yastati' an yukhbira ummatahu ay jum'a, lakini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alishindwa na hakuweza kuwaelewesha umati wake kiyama itasimama katika Ijumaa ya tarehe gani, au Ijumaa ya wiki gani, au Ijumaa ya mwezi gani, au Ijumaa ya mwaka gani. Hilo Mtume kashindwa kulielewa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Surat Al-A'raf, la yujalliha Liwaqtiha illa hu thaqulat fi samawati wal ardi la ta'tikum illa baghtah. Hakuna wa kuipanga siku hiyo ya kiyama isipokuwa Mwenyezi Mungu. Na limekuwa jambo zito mbinguni mpaka ardhini, tatizo la kiyama. Yani waliokuwa mbinguni mpaka ardhini wanataka wajue itakuwa ni lini, lakini anaahidi la ta'tikum illa baghta, ahadi ninatoa mimi Mwenyezi Mungu, kiyama haitowajia isipokuwa ghafla ghafla, hali ya kuwa mmelala. Ndugu Waislamu, saatul ijaba ambayo maulama walijaribu kuiweka wazi ni saa gani? Wako baadhi yao waliosema saa hiyo inapatikana pale ambapo khatibu anapanda mimbarini mpaka anamaliza swala yake. Kipindi hichi hapa katikati ndiyo kipindi ambacho saa hiyo inapatikana. Na baadhi yao wanasema pale anapokaa katika jalsatul istiraha, khutba ya pili kabla haja, anapokaa kwa ajili ya kusimama khutba ya pili, anaomba yeye na Waislamu wanaomba, hapa ndipo saa hiyo inapatikana. Ni juhudi za maulama. Lakini kauli sahihi ambayo wengi katika maulama wameelemea katika kauli hiyo, wapo waliosema saa hiyo inapatikana baada ya salatul asri, kabla ya kuingia kiza cha magharibi na kuondoka mwangaza wa alasiri, pale ambapo jua ukitazama inakuwa ina rangi kama mirinda, bado giza halijaingia vizuri na bado mwanga haujatoka vizuri, magharibi haijaingia, yani siku ya Ijumaa bado haijaondoka kwenda siku ya Jumamosi. Kipindi hiki cha mwisho ndipo inapatikana saa hiyo. Ndugu Waislamu, kauli zote nilizokwambieni sina uwezo wa kuambia ni kipindi fulani, kwa sababu maulama wenyewe walishindwa kuliweka wazi. Na kwa nini Uislamu umeficha saa hiyo? Ili Muislamu ajipinde vizuri kweli kweli kufanya maombi siku nzima katika siku ya Ijumaa. Ndugu zangu Waislamu, mmoja katika utukufu ambao umepata siku ya Ijumaa, kupatikana kitu kinachoitwa salatul jumuah, sala ya siku ya Ijumaa. Hii kama kuna utukufu uliopatikana kwa ajili ya siku hii, basi asilimia kubwa inachangiwa na salatul jumuah. Hivi sasa ninawahamisha, ninawapeleka katika sura nzima inaitwa suratul Jumuah, aya za mwisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah fas'au ila dhikrillah wa dharul bay'a dhalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamun. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. يا أيها الذين آمنوا. عبد الله بن مسعود msomaji wa Qur'ani wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, utakaposikia ya ayyuhalladhina amanu, zinduka, kuwa macho, fungua masikio. Mwenyezi Mungu anakunadi wewe, na anapomnadi Muislamu Mwenyezi Mungu ana maana mbili: imma kuna kheri anataka mwelekeze kuitenda, au imma kuna shari anataka amtahadharishe kutokana na hiyo shari. Na maulama wanasema aya zote zilizoanza na ya ayyuhalladhina amanu zimeshuka katika mji wa Madina, na aya zinazosema ya ayuhannasu zimeshuka katika mji wa Makka, kwa sababu watu wa Makka bado hawajawa na imani, na ndo maana khitab, mazungumzo ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa anatumia kuwasemesha enyi watu, ya ayuhannasu, lakini walipokuwa waumini wakawa wanaishi Madina, wakawa wanaitwa enyi mlioamini. Tayari Uislamu umeshathubutu katika nyoyo zao.
Idha nudiya lissalati, itakaponadiwa lissalati, ni swala moja na ni swala maalumu, hasa kwa wale wenye kuelewa qawaid lugha al-arabiyya, nafikiri watakuwa wanaelewa kipengele hicho. Hakusema idha nudiya lissalawati hakadha biwawi aljam'i, hakuleta wawu aljamaa, wala hakusema idha nudiya lisalatin, mwisho wa taa marbuta, hakuileta kisrateni ambayo ni tanwini. Na ingelikuja hivyo maana ingekuwa sio kama unavyofahamu wewe wala mimi. Lakini aliposema idha nudiya lissalati, itakaponadiwa kwa ajili ya swala moja, na ni swala maalumu na ni swala makhsus na ni swala maaruf, min yaumi aljumua, swala hiyo inayopatikana katika siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa kama siku zingine, ndugu Waislamu, kuna swala tano, lakini Mwenyezi Mungu anasema idha nudiya lisalati min yaumi aljum'a, kutokana na siku ya Ijumaa ni swala maalumu iliyoshika nafasi ya dhuhuri, inayoswaliwa kipindi cha saa 7 kama inavyoswaliwa dhuhuri kipindi cha saa 7. Lisalati, na angesema lisalawati akaongeza wao, ingelikuwa anatuhimiza tuzinduke na tuwe macho na swala zote zinazopatikana katika siku ya Ijumaa. Na sina maana ya kwamba ukiswali Ijumaa achana na alasiri, kwa sababu umuhimu umekuja siku hiyo na swala hiyo moja tu. Hapana, kumbuka ya kwamba katika surati al-Baqara anasema hafidhu ala salawati wassalati al-wusta wa qumu lillahi qanitin, hifadhini sala zenu zote, wassalati al-wusta, na swala ya katikati, kwa mujibu wa maulama swala ya alasiri. Ndugu Waislamu, idha nudiya lisalati min yaumi aljum'ati, angalia amri inayokuja, fas'au ila dhikrillah. Amri kwa wote, hajabaguliwa mtu. Fanyeni haraka kutikia wito wa Mwenyezi Mungu. Wadharul bay', na acheni kabisa biashara. Dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Kufanya hivyo mkaitika wito wa Mwenyezi Mungu na mkaacha biashara zenu mkawahi kukimbilia msikitini, ni kheri kwenu lau kama mngelikuwa mnatambua. Na maulama wamekubaliana, wanasema albay'u washira'u haramun ba'da al-adhan athani, kuuza na kununua kumeharamishwa kabisa kabisa baada ya adhana ya pili. Na adhana ya pili ndiyo inaishiria hivi sasa khatibu anakaribia kupanda mimbarini. Itakaponadiwa kwa ajili ya siku ya Ijumaa, itikieni wito wa Mwenyezi Mungu na acheni biashara. Ana maana adhana ya pili kama walivyofasiri maulama. Ndugu zangu Waislamu, fas'au ila dhikrillah wadharu al-bay'a dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Maulama wanasema ni kauli walioinukuu kutoka kwa as-salaf as-salih, anna man taraka al-bay'a wash-shira'a, anna man amila bil-bay'i wash-shira'i ba'da salati al-jum'ati barakallahu lahu wa fi tijaratihi 70 marra. Ni kauli sahihi kabisa, haina udhaifu hata kidogo. Yeyote ambaye ataendeleza biashara yake baada ya kutimiza fardhi ya Mwenyezi Mungu ya siku ya Ijumaa, baada ya kutoka hapo hakulala, akaendeleza biashara, Mwenyezi Mungu biashara hiyo anaibariki mara 70. Tazama aya ya pili inayofuata inasemaje? فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. فإذا Qudhiyati salatu, sala itakapokwisha ya Ijumaa, fantashiru fil ardi, tawanyikeni katika ardhi, msilale misikitini. Uislamu ni kufanya kazi. Fantashiru fil ardi, sio hilo tu, wabtaghu min fadlillahi, na tafuteni fadhila za Mwenyezi Mungu. Yani ruhusa sasa, endelea na business zako, lakini pamoja na hayo anakutahadharisha, anasema wadhkuru llaha kathira, na mkumbukeni Mwenyezi Mungu kwa wingi. Yani usimwache Mwenyezi Mungu msikitini tu, mpaka kule katika biashara zako mtaje Mwenyezi Mungu, msabbih, muhallil, mkabbir, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Huku unafanya biashara, huku maneno ya Mungu yanakutoka kinywani. Hivi ndivyo anavyotaka. Ndugu Waislamu, zimekuja kwa namna ya amri, fa idha qudiyati salatu fantashiru fil ardi, amri, wabtaghu min fadlillahi, amri, wadhkuru llaha kathira, amri. Lakini baadhi ya ulama wanasema amri za pili ya kutawanyika katika ardhi si lazima. Yani mtu kama anaamua baada ya salatul jumaa hafungui tena biashara yake, anapumzika tu, hapati dhambi. Usije kumwambia Mungu kasema fantashiru bana, hii ni amri ilikuja, lazima tutawanyike. Al-amru linnahyi wal-amru lilwujubi, na hiyo sio amri ya kumwajibishia mtu, ni faradhi lazima atoke, la. Lakini wabtaghu min fadlillahi, tafuteni fadhila ya Mwenyezi Mungu. Sidhani kama kuna mtu hataki fadhila za Mwenyezi Mungu. Wadhkuru llaha kathira, hii ni amri inakuwa na nguvu kuliko amri za pili zilizopita. Lazima umtaje Mwenyezi Mungu kwa wingi kabisa. Ndugu zangu Waislamu, nimekumbieni kwamba utukufu wa siku ya Ijumaa, kama kuna sababu, basi sababu kuu imetokana na salatul Jumua. Na ili khutba iswihi na sala iswihi, nguzo za khutba ziwe ngapi? Yaqulu al-Imamu Malik rahimahullahu ta'ala, Imamu Malik anasema nguzo za khutba ni nne. Sanarifuha fi al-khutbati athaniya. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين آمين يا رب العالمين. أوصيكم ونفسي مرارا وتكرارا بتقوى الله جل في علاه، وأسأل الله العليم الحليم في هذا المكان المبارك أن يزكي نفسنا ويجعلها مع المتقين. Ndugu Waislamu, ninawahusia tena kwa mara ya pili na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khutba zina nguzo nne. Nguzo ya kwanza, an yahmud Allah bitahmid. Khatibu anatakiwa aanze na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusema alhamdulillah au innal hamdalillah. Na hiya innal hamda lillah, wengi katika masahaba wanasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anapotaka kuzungumzia jambo lolote lazima amshukuru Mungu kwa kusema innal hamdalillah. Ndugu Waislamu, imamu wa nne Ahmad ibn Hanbal, mwanafunzi wa Imamu Shafi'i, imamu wa nne, lakini alikuwa ni imamu mwenye habari nzito kabisa. Hakika siku moja waliwahi kumfuata wanawazuoni wa Kiyahudi 15, wanamwambia hakika sisi hatuamini kama Mwenyezi Mungu yupo, tupe dalili ya kiakili inayoonyesha kama Mungu yupo. Hatutaki aya ya Qur'ani kwa sababu huyo Mungu mwenyewe hatuamini. Hatutaki hadithi za Mtume kwa sababu huyo Mtume hatumwamini. Dalili itakayoingia katika akili zetu. Nini alichosema Imam Ahmad ibn Hanbal? Akasema, nifuateni baada ya siku tatu, hakika siku ya leo kichwa changu hakipo vizuri. Wakamwambia swali dogo sana. Akasema, jamani, kichwa changu hakipo vizuri kwa sababu gani? Mimi nina meli, Meli yangu nimepata habari imeshatoka wiki iliyopita, ipo baharini. Bahati mbaya meli yangu imebeba mali za kwangu mimi, matunda chini mpaka juu, lakini hakuna hata mtu mmoja aliyekuwa ndani ya meli, wala yule nahodha hayupo kwenye meli, inakuja yenyewe. Wasiwasi wangu isije kupitiliza kaenda nchi nyingine, ndio maana akili yangu haiko sawa. Njoni baada ya siku 3 nitawajibu. Wakamwambia, wewe imamu mzima ambaye Waislamu wanamtegemea ulimwenguni, unataka kutuambia meli inajiendesha yenyewe? Akasema naam, kama mnakataa, kama meli haiwezi kujiendesha yenyewe, basi fahamuni ya kwamba dunia haijiendeshi yenyewe, inaendeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini walichojibu? Ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Ndugu Waislam, Imam Ahmad ibn Hanbal na yeye anasema ili idadi salatul Jumaa iswihi, idadi ya Waislam ifike 40. Kafuata kauli ya imamu wake, mwalimu wake Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i. Ndugu Waislam, kauli gani yenye nguvu na nani ana mshiko kidogo ulio mzito? Malik, imamu wa pili. Wapi alitoa pale aliposema ili Ijumaa iswihi watu 12 inatosha? Mwisho wa surati Aljumua. Wa idha ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilayha wa tarakuka qa'ima qul ma 'inda Allahi khairun min al-lahwi wa min at-tijara wallahu khairur raziqin. Na pindi wanapoona biashara au upuuzi, tarakuka qaima infadhu ilaiha, masahaba walielemea kuelekea katika zile biashara, wakakuacha wewe Muhammad hali ya kuwa wamesimama. Kipengele hichi Waislamu ni tukio iliyotokea mbele ya macho ya Mtume. Walipokuwa masahaba bado imani zao hazijaiva vizuri, Mtume alikuwa katika salatul Jumaa anatoa khutba namna hii, amesimama, masahaba wanamsikiliza. Ghafla wakasikia kuna ngamia zaidi ya 1000 wameingia kutoka Sham na Baghdad, wameingia Madina. Ngamia wamebeba mizigo ya mali. Sasa maswahaba shetani kawashawishi, kawaambia mpaka msubiri khutba ya Mtume inamalizika, swala inamalizika, wasiokuwa Waislamu kule nje watawahi kununua zile biashara, mwaka huu hampati chochote nyinyi. Wa idha ra'u tijaratan au lahwan infadhu ilaiha, watakapoona biashara au upuuzi wakaikimbilia. Masahaba wakawa wananyanyuka mmoja hadi mwingine, wanamwacha Mtume kasimama. Watarakuka qaima, na wakakuacha hali yako umesimama peke yako mimbarini. Qul ma inda Allahi khairu min allahwi wa min at-tijara, waambie yaliyokuwa kwa Mwenyezi Mungu ni bora kuliko upuuzi na kuliko biashara. Wallahu khairu raziqin, na hakika Mwenyezi Mungu ni mbora wa kuruzuku. Ndugu Waislamu, maulama pia wanasema khutba ya Ijumaa lazima mtu asimame, kwa sababu Mtume alikuwa amesimama wakati huo. Sasa Malik anasema walipoondoka wote, waliobaki na Mtume wachache. Miongoni mwa waliobaki na Mtume Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali, masahaba wakubwa wenye imani, lakini walikuwa 12. Lau kama haiswihi Ijumaa mpaka watu 40, Mtume angewalaani wale, mmetuharibia Ijumaa yetu, na asingeendelea na khutba. Kachukulia pointi hapa. Lakini Abu Hanifa yeye anasema watu watatu wanatosha. Kachukulia wapi? Anasema malizie kauli ya Mtume, aliwaambia wale waliobaki, hata nyinyi mkitaka kuondoka ondokeni, tukafuateni zile biashara. Kwa maana hiyo Mtume aliwaambia wala hata wakiondoka nitaendelea tu, Ijumaa yangu inaswihi. Kwa hiyo hata watatu wanatosha. Waislamu, nadhani niishie hapo, na nawataka radhi kwa kuchelewesha khutba, lakini mara nyingi khutba zangu mimi sizihisabu kama ni khutba, na hisabu kama ni durus, ni darsa ambazo namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwe sababu ya nyinyi kufaidika na kuelewa mambo yaliyo mbalimbali na mimi kunipanulia zaidi. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik ala habibika Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad fil alamin innaka Hamidun Majid. Allahumma irfa'na wa la tadha'na, Allahumma akrimna wa ولا تهنا، اللهم أعطنا ولا تحرمنا، اللهم زدنا ولا تنقصنا، اللهم آثرنا ولا تؤثر علينا، اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم من أراد بنا وبإسلامنا وبأهلينا وبإخواننا وبمساجدنا وبأموالنا سوءا فأشغله في نفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا له يا رب العالمين. اللهم عليك بالساحرين، اللهم عليك بالكافرين، اللهم عليك بالظالمين، اللهم عليك بالحاسدين، اللهم عليك بالشياطين، اللهم رد كيدهم في نحورهم، اللهم إنا نعوذ بك من شرورهم، اجعل تدبيرهم تدميرا لهم يا رب العالمين. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.